Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hapa tunakutana mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema katika kuchambuzi wetu wa magazeti yetu haya ambaye amejitokeza nchini kwetu leo hii Jumanne tarehe 9 mwezi huu hapa wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nikukaribishe katika kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania leo hii. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti letu hili la Mwananchi. Kama kawaida wanatuambia kwamba saa 5 mgomo wa mamachinga simu 2000 DC alivyofukuzwa. Wanakuambia baada ya kuenguliwa kwenye uchaguzi Mwabukusi sasa kuipasua TLS. Anasema baadhi ya mawakili waibua na waibuka katika kumtetea, wataka arejeshwe, yeye atinga mahakamani kupinga. AG asema mkondo anakuambia ulichukua sahihi na haki yake. Majaliwa au Mbogo fedha za umma kupigwa bila woga. Anasema kwamba ubakaji ulawiti vaiweka Arusha kwenye hatari. Kauli ya kuhusu Mwinyi ya kubeza mweka Marzui kikangoni ACT. Haya, twende tukashika gazeti jingine la Majira ili hapo anakuambia maelfu wapigana vikumbo katika ajira za sekta ya afya. Ni nafasi karibia 9483 zilizotangazwa juzi na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Waombaji wataka uwazi, haki, anakuambia kwa wenye sifa. Wamachinga simu 2000 wamgomea DC Ubungo, Chalamila awatuliza. Wahariri washuhudia mafanikio makubwa katika kiwanda cha MSD. Waziri mkuu anakwambia anusa harufu ya ufisadi katika mkoa wa Iringa. Anakwambia Kikwete aitaka PURA iongeze kasi katika utafutaji wa mafuta nchini. Vijana wapewa mbinu kukabili watoa mikopo ya kausha damu. Urusi yaripoti milipuko mikubwa baada ya shambulio la drone. Kampeni ya Mama Samia Lagai yarejesha tabasamu kwa wananchi. Majira hili ukurasa wake wa nyuma anasema Simba Sport Club ya kwea pipa kuelekea Misri kuanza kambi rasmi ya funga kazi kwa Kagoma. Yanga Kaizer Chiefs FC uso kwa uso Toyota Cup pale. Sawa, Majira hili hapa mpenzi mtazamaji wanakuambia hivyo moja kwa moja. Twende tukakutana na Tanzania Leo, wanasema mageuzi ya Dr. Samia afya yagusa kila kona baada ya kituo bora vifaa tiba ageukia rasmi watu. Serikali ya mwaga ajira 9483 za wataalamu. Anakuambia kwa mpigo ni wakati mabilioni ya tiba wasio na uwezo yakitengwa. Mahakama kuendesha kesi ndani ya SGR. Kigogo Iringa asimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Anakuambia hapa tukai, Dr. Samia ameipa heshima mafanikio ya MSD. Katavi kuboresha daftari la wapiga kura Julai 20. Mzazi aliyeozesha mtoto kwa ng'ombe 22 asakwa. Ukurasa nyuma wanatuambia kwamba kimeeleweka, Simba hapa kwenda Misri, Yanga Sport Club kumeanza kunoga sasa, nyota wapya wajipima na Kaizer Chiefs Julai 28. Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo hii wanatuambia hivyo moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, tukakutane na Mwanahabari wenyewe wanatuambia Dr. Mpango ameagiza Kigoma kuungwa gridi ya taifa ni ifikapo Septemba 2024. Akagua kituo cha kupoza umeme Nguruka pale, ujenzi wake wafikia asilimia 95. Ampongeza Dr. Biteko kwa kuongoza vyema wizara ya TANESCO kwa utekelezaji wa miradi. Makala anasema CCM itaendelea kujitofautisha na vyama vingine. Majaliwa akagua ujenzi katika uwanja wa ndege Nduli pale Iringa. Fungeni mkanda tukuze sekta ya viwanda. Huyu ni Dr. Jafo. Mkoa wa Kigoma utakuwa mwanzo anakuambia waleri katika sekta ya miundombinu. Huyo ni Bashungwa. Ukurasa wa nyuma Mwanahabari wanatuambia kwamba Greenwood ataka kujua hatima yake Man United. Simba yaenda kambini Misri. Prince Dube Anza kujifua na Yanga Sport Club. Taifa Tanzania wanatuambia kwamba Dr. Mpango ametoa miezi miwili tu Kigoma iwe katika gridi ya taifa. Ampongeza Dr. Biteko kuiongoza TANESCO na kukamilisha mradi kwa wakati. Pia anakuambia hapa Jafo anakuambia ahimiza sekta ya viwanda kuungwa mkono kufanikisha jitihada za rais katika uwekezaji wa viwanda nchini. Majaliwa ataka wilaya ya Kilolo wachangamkie fursa katika chuo cha CBE. Vimba na NB yatumika kuchochea huduma, anakuambia jumuishi za kifedha. Yanga kucheza kombe la Toyota Julai 28 Afrika Kusini. Hilo ni Taifa Tanzania wanatuambia hivyo, na katika kurasa zake za nyuma wanatuambia Yanga kucheza kombe la Toyota Julai 28 Afrika Kusini. Kibwana Shomari aongezewa wawili. Simba yaondoka Dar es Salaam kuelekea kambini nchini Misri pale. Sawa. Na wameondoka bila Lawi. Ukurasa wa 14, taarifa hiyo unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili hapo la Taifa Tanzania katika kurasa zake za nyuma. Mpenzi mtazamaji, twende tukakamate gazeti la michezo na burudani hili Simba. Mwanaspoti wanakuambia Simba inalitaka kikao cha Mo cha azimia mambo matano, Lawi abaki na Costa Dar es Salaam. Hapa wanakuambia pia Euro 2024 kazi ipo, Yanga yaijibu Simba yashusha mtu wa maana pale, anakuambia kwa Aucho. Kesho Jumatano ni Uholanzi pamoja na England majira ya saa 4 usiku Signal Iduna Park. Pia anakuambia Sakiru kamba itamua Olimpiki. Aha, haya gazeti lako ili hapa la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji, wanakuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, magazeti leo sio mengi, basi magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne tarehe ni 9 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV kila siku asubuhi na mapema, mimi nakuwa na kuandalia na nakuletea vichwa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. 11 kamili magazeti yanakuwa yako hewani hapa hapa. Mpenzi mtazamaji, cha kufanya wewe endelea tukufuatilia chaneli yako hii hapa, basi utakuwa unapokea magazeti haya kila siku na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku. Hii hapa ni Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumanne njema yenye mafanikio tele.
Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV.